Maanake mimi na story yangu leo nina Liam Faganaga ambaye nitakuwa napiga naye story niweze kujua story yake. One of the youngest artist kwa kutokea hapa ndani ya 254 ambao wanafanya poa, wako na kazi zao fresh kwenye mitandao, watakuwa nazicheki. Jamaa ametembea na babake hapa ndani ya studio, alafu yani kijana amefocus na mimi sana, amesema kwamba Manucho, today my main focus is to stay focused. Yani leo sitaki kupiga story na Faza, nataka kupiga story na wewe Manucho. Kumbuka utakuwa unapiga na hii story pia kupitia kwenye 0793047047 ama kwenye 0783047047 fresh tu. Kwenye WhatsApp number unaweza kutucheki pia kupitia kwenye 07 197 39487. Kumbuka pia bana kwenye www.radio47.fm you're gonna watch us live there wherever you are. Let's vibe, let's do this thing all the way to free. So right now, ladies and gentlemen, are you ready? Give it up for the one and only, the youngest prophet tu jamani, nabii mdogo sana, ajulikana kama Liam Faganaga. Liam, ni aje mtu wangu?
Yes. Poor.
Umeshindaje Liam?
I've been good, but something went wrong.
Yes, something went wrong.
Yes.
What was that?
When we come here, we were late.
Yes. Ah, but you came earlier. The interview is supposed to start by 2 p.m.
Yes?
You came earlier. We've just started on time, Liam.
Earlier? I don't think so.
You don't think so?
No.
Okay, what time do you think we were supposed to start?
Yes?
What time do you think that we were supposed to start maybe? Because you're saying that you came late.
2 p.m.?
2 p.m. But it's 2 p.m., Liam.
Yes. How?
It's 2 p.m. Listen, Liam, kwa wale watu wenye wajui kwanza uko wapi, waambie kwanza uko wapi na uko na nani.
Where I am, guys, I am in Radio 47 with Manucho the Young Baller, 2 p.m.
Yes. Yes. Yes.
launching my new two tracks.
Your new two tracks, right?
Yes.
What's the name of that DJ there?
DJ Davo.
I know the other one, the other one. The Kenyas?
Hmm?
The Kenyas? The Kenya's favorite who? Si ulikuwa unanieleza hiyo siku bana. Usiogope kumtaja.
Which is the
The Kenya's favorite fat who?
Manucho?
Liam amesahau.
I don't. What's it?
He's the Kenya's favorite fat DJ.
Oh, I forgot.
You forgot.
Yes.
Sasa leo tuongea Kiingereza ama tuongee Kiswahili?
All of them.
All of them.
Whatever.
Whatever. Sasa tuongee Kiswahili, sawa?
Yes. Okay.
Okay.
If you want.
Liam, toka tulipatana kitambo kidogo, alafu baada ya kupatana nikakuona bwana uko na Babu Owino pale, ukasema kwamba ni wakili wako. Eh? Babu Owino ni wakili wako?
Yes.
Kweli?
Yes.
Wakati ulipatana naye alikwambiaje?
He told me that he will pay my school fees. And I forgot other things.
You forgot other things. But daddy ana remember, yeah?
Yes. Yes.
Koti alafu umepiga koti ingine kali Liam. Hey, bana. Umekuja kututisha studio.
No.
Eh. Eh? Koti kali sana bwana. Liam Faganaga.
Yes.
Leo nini? Leo ni nini? Leo ni nini Liam? Changamka. Liam, leo ni nini? Leo ni nini? Changamka. Hmm? Koti ni pesa ngapi?
I don't know.
You don't know.
Yes, my know.
Safi sana. Okay. Maybe for introduction tu kwa wale watu ambao they wanna hear who is Liam Faganaga, right?
Yes.
Unaweza wapatia goma yako kidogo kwanza hivi kwa introduce tu kwamba this is Liam Faganaga na hizi ndo kazi zake amezitoa. You are one of the top content creators, you are one of the top young artists ambao ni wa young lakini you doing great things manze, sio?
Yes.
Now just to introduce yourself to people ambao wanakusikiliza saizi. Can you give them something? Just you sing to them something? Can you sing for them something?
Yes. Yes.
You can.
Yes.
Ah, let's do it then. Without the beat.
Yes.
Yes. Let's do it. Let's go. Sing for them something, but.
Africa is crying every day. Young generation fading away. Watoto wanakufa bila hatia. Ati leaders fighting for the power while poor people cry every hour. Wanachukulia generation kama sacrifice. Yetu vijana ndio future of life. Kenya, Uganda tunalia. Tanzania, Congo pia, Burundi, Sudan ndio imejaa. Maumivu yasiyo na dawa, Ogo save Africa.
Mungu okoa Afrika. No more pain, no more. Tunataka peace forevermore. Africa, let's united together. Sisi kama brothers forever.
Safi.
Young generation rise again. Liam Faganaga prophesies today. Tumeteseka, tumeumizwa sana Afrika, Afrika. Tumenyanyaswa sana Afrika.
Haya, safi sana sasa Liam. Did you know when you are this age kwanza? How old are you, Liam? Uko na miaka mingapi sasa hivi? Ama umesahau?
Ah, 6 years. Still.
Kwa 6 years.
Yes.
Leo ndio muogopesha huyu jamaa.
Do not use me as an example.
I am using it as an example because the last time when we had this guy.
Yeah. I was here also.
Yes, tulikuwa together.
Tulikuwa tuna vibe, eh?
Ah, jamaa, lakini hata mimi jana alikuwa anaeleza kwamba pale kwa TikTok live alikuwa amesema live we are coming there.
Yeah. Yes.
Scary time manze iko mbele kwa watu wengi, na alikuwa amesema kwamba the Kenya's favorite fat DJ, DJ Davo, acheze ngoma zangu nafanya hivi na hivi.
Yeah.
Sasa leo mpaka ameingia studio ameogopa kukuita the Kenya's favorite fat DJ. Ni kama last time ulitishia mtoi.
Unamwongelesha speed wewe. Ah, zi.
No, last time alikutishia Liam, right? Liam, Davo alikutishia last time baada ya kutoka hapa?
Yeah.
Hapana.
No.
No, exactly.
No, right?
Yeah.
Sasa
No.
anyway, it is what it is, basi atakuwa anaangalia katika WhatsApp namba za kwetu hapa ndani, alafu utakuwa unaangalia kazi baadhi za tracks ambazo sasa wewe sikia. Vanessa ananiambia Manucho, ukiwa mtoto hiyo age ulikuwa birikicho bana and Great Go Away. Hiyo ni game gani ile Great Go Away?
I don't even know.
I don't even know. Unajua hizi game za kina Mweresa za sahihi.
Hii ya kina OCS ogopa, eh.
Hizi ni za sahihi. Salute to that young man manze. Kuna kazi zake kibao ambazo amezitoa, utakuwa unakuja kuzisikiza, kuzilaunch na tuweze kupiga pia naye story kadhaa hapa ndani. Kama pia utakuwa na anything, nitakuwa nakupatia nafasi uweze kupiga story na kijana mdogo hapa ndani anajulikana kama Liam Faganaga. Ni boys fulani ambaye content zake ziko top sana. Ukiingia pale kwenye TikTok utaweza kuzicheki, kwenye Gram utaziona, na kuna kazi zake pia, tracks zake pale kwenye YouTube ambazo ukiingia pale utaweza kuzicheki. Liam, leo wakati ulikuwa unajiandaa kuja interview, baba alikwambiaje?
Yes.
Leo wakati ulikuwa unakuja interview leo, baba alisemaje leo? Akasema Liam, leo tunafanyaje? Leo tunachangamka ama alisemaje?
Leo tuchangamuke, niongee vitu zingine, eh.
Ehe. Vya watu wakubwa kama wewe. Yes. Sasa leo tutaongea. Sawa. So tukirudi utachangamka sana, sio?
Eh.
Utadance pia kidogo.
Mm.
Safi. Nashukuru sana bosi. Unajua leo ni bosi juu uko na suti.
Eh.
Sasa uniheshimu, lakini hata kama sina suti Liam. Kesho nitavaa yangu.
Lakini
Ehe.
hadi kama sina suti si bado niko lawyer. Hivyo.
Eh? When lawyer?
Mm.
Haujasomea?
Hadi sijasomea.
Yes.
Baba yangu, my dad is the one who told me I'm a lawyer.
Ah. So you are.
Yes.
And you believe your dad.
Yes.
Okay, safi sana. But ulipatana na lawyer pia, ule lawyer mwingine pia hukumweleza kwamba unataka kuwa lawyer? You didn't tell Babu Owino that unataka kuwa lawyer?
Mm.
Mm. You forgot?
Yes. Kuna swali kidogo.
Ehe.
Hata si yenye nini, si ile kubwa kubwa sana ile.
Ulize tu swali ndogo Liam.
Ilikuwa swali ama nikumwambia Manucho, ulikuwa mwambie kitu?
Ehe. Sawa. Sasa one thing nakusikia kidogo tu.
Mm?
Faza Fazela, niko na mzee pia Liam hapa ndani bwana. Mzee Henry.
Yeah.
Wewe umenitupa sana bwana.
Mimi nipo nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ah, wewe umenitupa sana. Leo sijui umefanyaje Liam Faganaga bwana.
Hatuja kutupa.
Wewe umenitupa sana. Sijui kijana amekuwa akitema madini sana. Kwanza niliona jana akatishia wasee akasema manzee tupo live kesho, tupo live. Na kijana anazidi ku make big moves sana kwenye kazi zake. Mimi mwenyewe kwanza nilizicheki nikasema no, it's high time tena uje tena tuchekiane na wewe tena tupige nawe story kiasi. Big moves kijana anazidi kuzipiga sana. Hizi kwako zinakusendia message gani ambazo venye kijana anazidi kuwin, kijana anazidi kupiga kazi zake amazing. As a parent, message gani ambayo kijana anajaribu kusend kwako bana?
Message
Utasogea vizuri tu kwenye ile mic kidogo.
message yenye anajaribu kusend kwangu, I think just he's trying to show me I need to put more energy to enlighten him, to do more things so that in future he can be a great person.
Yes. Yeah. Yes. Ehe.
He can be the way he wants.
Sure. Yes.
That's What I think he's trying to send that kind of message to me. Yeah.
I saw him the last time with Babu Owino bwana, wakiwa wanapiga pale story kidogo, alafu jamaa akasema kwamba ni lawyer mdogo huyu sasa hizi, na akapewa baraka na Babu Owino bwana.
Yeah.
Hizo baraka kama mzazi kwamba babu amepatia kijana baraka kwamba sasa wewe bwana ni wakili nenda, unazipokea ama wewe kama mzazi una tofauti kidogo kwamba?
Nazipokea sana. That's really motivates him. So that's why he always do things well. He is very attentive. He is very, very, very serious about whatever he's doing. That's why you see him doing any kind of content he usually do. We first think before we do something, not that we always do things a very carelessly way. Yeah, we ever think.
And I love it manzi.
Yeah.
Unajua Davo, watoto wengine bwana kama wataki kuzungumza na watu wazima waseme.
Yes, sir.
Mimi Liam tumekubaliana kuja kuongea Kiswahili. Jamaa amemwashia mic, Liam anaanza kuongea Kiingereza bwana. Ah, Liam is not fair. There's that word that you used that time when you were with Babu Owino. That song that one, kranka nini?
Kring kang krang kum.
Kring kang krang kum.
Yes.
Hiyo alikwambia ina maana gani?
He didn't tell him the meaning.
Kring kang kring kang krang kum.
He didn't
So pia unataka kutumia when ukiwa lawyer pia. Will you use that word to represent me?
Yes. Yes. But I will use many words of Babu Owino.
Like
like
King Kang Krang Kung. Another one. Lakini Liam leo unanidanganya
Because of
because leo unanidanganya.
I'm lying for you.
Leo unanidanganya because hata wakati ulikuja uliniambia kwanza nikubaie leo kitu, lakini sasa hata utakula aje?
So, yes. Yes.
Kwanza utakula aje kwanza? Hata sio meno imeenda wapi?
Ah.
Eh? Mbona hukutoa ya chini pia?
Ya chini hizi. Hizi nilitoanga kitambo.
Ikakataa kumea.
Hizi.
Eh.
Hizi zilimea.
Hizo ulitoa.
Eh.
Sasa ungetoa pia zote ndio ifanane na chini.
By the you Liam, you were to tell you Manu, you were to tell Manucho something.
Ah, hii haitamea tena.
Why don't you tell him right now? Mm-hmm.
No, I'm afraid kijana ameogopa leo Davos, sijui kwa nini.
Ah, ama amesahau.
Say it right now, bro. Hmm?
When I think about Africa, young generation are dying, leaders are fighting for the power, kids are lacking for school fees.
Eh. Eh.
Those are the things that makes me cry. Actually, not only in Kenya. That's why I mentioned all those countries: Kenya, Uganda, Tanzania, Congo, Burundi, Sudan, and many more other African countries. I've been observing such kind of behaviors for a while since I was born. That's why I told my dad to write for me this song to fit in such kind of situation. So what can you say about this, Manucho, the young baller, as a young generation mentor?
Eish, as a young generation mentor. So, but you are mentoring them, nani Liam Faganaga, through your songs, you are inspiring young generations like you, you know? You already encouraging them, Liam, right?
Yes.
Yes, so the only thing that I can say is that they listen to you. Let them listen to you because you're already an inspiration to them, right?
Yes.
Yes. It's the only thing naweza sema. Na what can you say? Swali gumu mzee. Hilo swali mimi ni ngumu sana because hilo swali mimi ni ngumu.
I wish we were in a position to like quench such kind of situation that's happening all over, but sadly we are not.
No, but nikiwa age au mtu hii bana, mimi sikuwa nawaza hivi.
Uko nawaza tu lifundo.
Liam, why are you laughing bana? Mbona unanicheka na? Now you are laughing.
That word is so funny.
That word lifundo. Bwana Everton Wangati anaelewa lifundo ni nini bwana, kupitia kwenye 0793047047 ama kwenye 0783047047 piga nami story. By the way, this is one of the easiest and hardest interviews maybe ambazo nafanya leo manze. Yani jamaa amekataa kabisa haongei Kiswahili.
Kiswahili.
Na huyu boys ongea Kiswahili. But leo mama kuja kuni expose tu amesema today.
Wacha nifinye. Liam, kanyaga shingo.
Yeah?
Ah, Liam. Okay. Let's talk about, do you remember what you talked the last time about nani Andrew Kibe?
Arkibe?
Yes.
Wakati alikuwa ameongea kuhusu Steve akiwa na ana body shame Steve na nini. You remember?
Yes.
There is something you advised him. You still remember?
But I don't want to tell him something anymore.
Yes. You don't have to tell me.
Because what Ekodida says, he says that tusimpigie kelele wala nini blah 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 nini nini hizo.
Yes. So we better keep quiet.
So I leave him alone. That's why.
Hey, mnyama sana. Radio 47, hello.
Mjomba, mjomba vipi?
Hey, mjomba.
Mjomba.
Hamkuniambia kwamba hamkunipanga mapema bro kwamba nitapatana na haya mambo bwana.
Leo Unapambana tu pole pole bana, mtoto wa Kiingereza mjomba bana. Lakini
Mtoto ananyanya lusungu kama kitu ingine bwana.
nakwambia, alafu tena tunaongeza na ile tena lifundo nakwambia. Ndio mna Hey, mjomba bana.
Safi tu. Ila Bungoma kwetu vipi bwana?
Ya mambo
Oh, Liam yuko hapa, Liam yuko hapa.
bana, kwema mjomba.
Liam.
Ya mambo?
Eh?
Amuongeleshe pia sasa Kiingereza Liam, sawa. Sasa
Okay, ni sawa. How are you? How are you, my guy?
I am fine.
Are you good?
Yes.
Nimeona unapeleka Manucho, hatuwezi endelea kupita hapo. Ni sawa tu anyway. Okay, kama kawaida ni Mrucho Mkirisi hapo Bungoma Kibazu Manucho.
Yes sir. Safi sana bro, nashukuru manzi.
Nakwambia bana, mtoto ako sawa bana, amejihami.
Yes.
Unaona tukishikilia at least young generation hivi, tutafika mahali kidogo.
Yes. Sasa nimekuwa na Liam Faganaga na mzee mzima pale Henry Yego ambaye ni babake kijana pale. Sasa Liam, wewe manzee unazidi kutoa kazi poa, kazi yako ni nzuri and we will support you, right?
Yes. Yes.
We will support you mpaka ufike those levels that you wanna reach, you know? So there is somewhere that you want to reach in music.
Yeah. Yes. Yes.
So we will support you, we will help you to get there, right?
Yes.
Safi sana. Is there anything that you want to tell your fans right now?
Yes.
Yes, tell them something.
Guys, something is coming new, and what I mean is coming new is what we are inside Radio 47.
Yes. Yes. Yeah.
That is what something is coming.
That's what something is coming.
Yes.
There is some tracks that ungependa watu wasikilize. Can you give them the names of your songs?
Yes.
Yes, so that wakiingia YouTube wapate ngoma yako wasikize.
Yes.
Waambie wa zinaitwaje.
Nakusifu Mungu. Africa is growing every day.
Yes.
And one chance
One chance. So ehe.
this year
Ni hizo. Sasa tufanye hivi.
and itakuwa sawa.
Safi. Kila la heri.
Usinilinganishe.
Eh?
Yes, usinilinganishe.
Aya. Sasa sisi tunataka tutoke tuache kazi zako zichezwe huku ukijiona kwenye TV na zikisikika pia kwa redio, alafu watu watakuwa na kusupport. Sawa?
Yes.
Safi. Kwa mitandao mzee, utatuambia bana kijana anapatikanaje bana?
Mtandao kijana anapatikana jina Henry Yego.
Yes.
Every platform.
Every platform.
Yeah. Henry Yego, YouTube, Henry Yego, TikTok, YouTube, Henry Yego, even Facebook, Henry Yego, Instagram, Henry Yego.
Safi. Aha. Sure.
Guys, keep supporting us so that make your msanii a shine kama wale wetu wengine. If you support him, guys, he promised he will do best.
One time. Yes. Safi mzee.
He'll do best.